Wimbo wa Chuchuma ambao ulimfanya Willy Paul amshutumu Rayvanny ya kwamba walipanga kufanya wimbo huu kwa pamoja, lakini baada ya kolabo yao kushindwa kufanikiwa, Ray akaamua kuichukua idea ya wimbo huu na kuifanya peke yake. Sasa haya ni maneno ambayo aliyaongea Willy Paul siku ambayo Rayvanny alishare kionjo kifupi kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na wimbo huu wa Chuchuma. Sasa Septemba 11 Willy Paul akaja akautoa wimbo huu Chuchuma akiwa yeye peke yake, na hata siku ambapo anautoa wimbo huu masaa machache kabla aliweka clip kwenye akaunti yake ya Instagram akiendelea kutoa malalamiko yake ya kwamba wimbo huu umeibiwa ama ulitaka kuibiwa. Sasa mpaka sasa hivi wimbo wake una views zaidi ya 646,000, kwa hivyo ni kama unakaribia mwezi hivi tangia Willy Paul autoe wimbo huu. Sasa tarehe 5 ya mwezi wa 10 Rayvanny naye amekuja kuutoa wimbo huu ambao unaitwa Chuchuma vile vile, tofauti tu ni ladha, yani kwa maana ya kwamba kilichoimbwa humu ndani ni tofauti na kile ambacho ameimba Willy Paul kwenye ile Chuchuma nyingine. Kwa hivyo kuna Chuchuma ya Rayvanny na Chuchuma ya Willy Paul. Kazi kwako, utachagua ni wimbo upi utausikiliza, au sio?
Chris anasema kwamba kazi ni kwako, kuna Chuchuma ya Rayvanny lakini pia kuna Chuchuma ya Willy Paul, Willy Paul. Wewe mwenyewe ndio uchague ipi ambayo itakuwa inakufaa kuisikiliza. Bwana, ni wazi kabisa kati ya Willy Paul na Rayvanny bwana kuna kutokuelewana kulitokea before, kwa sababu ukiangalia nyimbo mbili hizi zote maudhui yalivyo, yani jina na maudhui ya nyimbo vinafanana kabisa, yani ni wazi. Lakini kama mnakumbuka vizuri, sasa hapa tujiulize maswali ambayo ya msingi kuhusu hili jambo, kwa sababu kila mmoja ametoa nyimbo Chuchuma, na tukianza mwanzo, Rayvanny ndio alikuwa kwanza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram kama kutizi fulani hivi kwamba kuna ngoma inaitwa Chuchuma. Baada ya hapo Willy Paul yeye akaja kulalamika kwamba kuna hivyo Rayvanny amemzunguka labda kama kumuibia hivi, lengo lake labda ni kutoa hii ngoma peke yake, si ndio? Kwa hiyo Rayvanny alikuwa wa kwanza kuposti na kuwapa watu pengine kuna ngoma inakuja inaitwa Chuchuma, lakini baada ya hapo Willy Paul yeye akaja kulalamika kwamba Rayvanny kama vile anataka kuiba hii ngoma. Kwa hiyo ikawa hatuelewi nani ambaye pengine ni mmiliki sahihi wa hii ngoma, kwa sababu Rayvanny alitease, lakini Willy Paul akaja ku complain. Lakini baada ya hapo tunaona Willy Paul akaja kutoa sasa yeye video kabisa, ni official kabisa, yeye ndio akawa wa kwanza kutoa hii ngoma na kusema kwamba pengine before kutoa hii ngoma alisema yule mwizi ambaye aliiba nyimbo yake, umeona, inabidi sasa yeye atoe hii ngoma ili watu waweze kuelewa kwamba nani ambaye pengine ni mmiliki wa hii ngoma. Sasa Willy Paul alikuja kutoa hii ngoma, akawa ndio wa kwanza kutoa Chuchuma. So watu pengine wakahisi labda mmiliki wa hii ngoma ni Willy Paul kwa sababu yeye tayari ameshaitoa na imeangaliwa na imekuwa ni ngoma fulani ambayo watu wanaipenda pia. Lakini Rayvanny naye wakati huu ametoa tena Chuchuma. Unaona hapo kabisa kuna vuta ni kuvute, kila mmoja kwa upande wake anaamini hii ngoma ni ya kwake. Sasa hapa hata tuseme tumpigie labda simu Willy Paul tumuulize au umfuate Willy Paul umuhoje, atakwambia kabisa hii ngoma ni ya kwangu. Lakini ukiangalia nyimbo ni mbili ambazo tofauti, hazifanani isipokuwa labda majina na maudhui kidogo kwa mbali. Tukikumbuka nyumba kidogo, Rayvanny baada ya kuposti hii nyimbo hii Willy Paul akaja kulalamika kwamba ameibiwa. Unaona zile. Kwa hiyo tayari Willy Paul kwa upande wake hata taarifa hii ya wimbo huu kutoka kwake itakuwa si taarifa nzuri, kwa sababu yeye anaamini hivyo kwamba Rayvanny amemuibia hii ngoma na ni ngoma pengine ya kwake. Sasa unaona kabisa hapo tayari kuna pengine kwa upande wa pili wa Rayvanny kwake hakuna shida, ila kwa upande wa Willy Paul ataona kabisa jamaa amepanga pengine kumfanyia hivyo na kutoa hii ngoma ambapo yeye anadai ni mali yake.
Kikubwa ambacho nakiona hapa, kwa sababu nakumbuka kipindi ambapo Willy Paul alikuwa analalamika, Ray alikaa kimya, hakutaka kumjibu wala nini. Umeona? Alichofanya ni kumjibu yeye kwa matendo, kwa kuachia Chuchuma ya kwake mwenyewe, na hii ndo ametoa Rayvanny, si ndio? Willy Paul naye akatoa Chuchuma ya kwake. Kwa hivyo mwisho wa siku ndio maana nimesema mashabiki mtachagua nyinyi ipi muisikilize na upi ni wimbo mkali, kwa sababu kama Ray mwenyewe ameona tu ina issue ya kuzungumzia, na nikazungumza siku ile hapo kwamba kwa mtu kama Willy Paul hakupaswa kuja hadharani hivi kumchafua mtu kama Ray ama kumzungumzia vibaya mtu kama Rayvanny. Kwa sababu gani? Wamemsaidia sana yeye kufahamika Tanzania. Yaani hilo liko wazi. Miongoni mwa watu ambao wamempa mashavu Willy Paul ya kupata mashabiki hapa Tanzania, basi Rayvanny ni miongoni mwao, au sio? Ukiacha Nandy na wengineo.
Sasa nadhani pengine ilikuwa tu ni jambo la kutumia tu busara kumfuata. Kwa nini alishindwa kuzungumza naye huko pembeni wakayamaliza, akaja kuyaleta huko kwenye mitandao na nini kuanza kulalamika? I don't know, yawezekana pengine mawasiliano alishindwa kuweka, mimi sitaki kujua hivyo, lakini kiustaarabu tu na kiungwana sidhani kama alipaswa kuja kufanya hivi, kuja huku kulalamika na kufanya vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa mwisho wa siku ndio maana hata Ray mwenyewe ameamua kutoa wimbo huu. Kwa hivyo hii imewapa uwanja mashabiki wa kuchagua ni mtapenda kupi, mtapenda Chuchuma ya Willy Paul ama mtapenda Chuchuma ya nani, ya Rayvanny. Na by the way aliibuka tena yule jamaa mwingine kutoka Mombasa. Kwa hivyo unaona utata ukawa mkubwa. Yule jamaa wa Mombasa naye akaanza kusema Willy Paul alichukua idea kwake. Yaani anasema yeye alipost kwenye WhatsApp status and then Willy Paul akaiona, kwa hiyo Willy Paul akachukua akaenda kumpatia Rayvanny. Yaani umekuwa ni mnyororo fulani hivi hapa upo. Kwamba idea huyu jamaa wa Mombasa anasema yeye ndo mwanzilishi. Umeona? Ila aliweka status. Status Willy Paul akaiona. Willy Paul alivyoiona akaenda akaichukua akaenda kushirikiana na Rayvanny, na ndo bahati mbaya wimbo wao haukufanikiwa kutoka. Umeona? Sasa baada ya collab yao kwa maana ya Ray na Willy Paul kushindikana, Ray akaja kuifanya kivyake, Willy Paul akaanza kulalamika. Umeona? Huyu jamaa akawa kama anawacheka hivi kwamba idea ni yangu mimi afu mnalumbana nyinyi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo unaweza kuona moja kwa moja yani ni wimbo ambao umekuwa na utata mkubwa sana, na ndio maana kila mtu kaweza kuonesha uwezo wake. Willy Paul kaweza kuonesha uwezo wake kwa kutengeneza wimbo wa kwake, the same as Rayvanny naye kaweza kufanya wimbo wa kwake. Kwa hiyo kila mtu ana uwanja wake, mbaya na kwamba majina yameweza kufanana, hiyo so big deal. Point kubwa na msingi nadhani ni mashabiki kuchagua ni wimbo gani mtausikiliza, upi ni mkali, mwisho wa siku endelee kutoa support.
Unajua hii imenikumbusha kidogo zamani bwana, kutokea shida kati ya Kiuchila na Soprano. Ilikuwa ni hivi kwamba Soprano alikuwa na ngoma, ilibidi amuite Kiuchila alafu amshirikishe, bwana, ngoma yangu hapa inaitwa Tutaonana Wabaya. Akamuita pale, brother, bwana, na ngoma yangu hii hapa tufanye. Sasa baadaye, baada ya muda, Kiuchila akawa wa kwanza kwenda kutoa ile ngoma, yani kwamba baada ya kupewa mashairi ya ngoma, kupata idea ilivyo, maudhui nini, yeye alichokifanya ni kwenda kuingia studio peke yake kwenda kufanya ngoma, yani bila kumshirikisha Soprano. Baadaye Soprano akaja kwenye vyombo vya habari akawa analalamika kwamba inakuwaje nimemuita bro, nikampa idea ya ngoma yangu nimshirikisha, afu mwisho wa siku yeye amekuwa wa kwanza kwenda kuitoa, yani kama vile amenigeuka. Soprano ambacho alifanya yeye, ilibidi na yeye hiyo ngoma haitoe tena. Umeona? Kwa mara ya pili kwamba hii ngoma ni ya kwangu, sawa bro, umeniwahi, umefanya ngoma, umeitoa peke yako, idea ni ya kwangu, umeniibia, lakini mimi pia nikuonyeshe kwamba naweza. Yeye pia alichokifanya ni kwenda kuitoa baadaye peke yake, kwamba hii mmiliki wa ngoma hii ni mimi. So katika muziki mambo kama haya yanatokea sana. Yaani unakuta yani hivyo vinatokea mara nyingi, huyu analalamika kwamba kaibiwa, lakini mwisho wa siku unakuta pengine kuna ukweli katika hayo mambo, lakini pia kuna wakati ni masuala ya kibiashara kati ya wasanii wawili, unakuta hawaelewani. Kunakuwa na idea mezani, sema kuna mwisho wa siku nafika pande mbili zinakuwa hazielewani kibiashara, kila mmoja anaamua kusepa, lakini kila mmoja anakuwa anaamini kwamba hiyo ngoma au hiyo mali ya muziki ni ya kwake yeye, na hivyo anaamua kwenda labda kwa mashabiki zake na kueleza kwamba mimi ndio pengine ndio mmiliki wa hii ngoma na vitu kama hivyo. So katika muziki mambo kama haya hutokea sana, yani sana, sio mara ya kwanza kwa Rayvanny na Willy Paul pengine kuonekana kwamba mwenye nyimbo ni huyu au mmiliki wa nyimbo ni huyu. Ni mara nyingi sana katika biashara ya muziki hutokea, lakini mwisho wa siku basi kikubwa kazi zifanyike na mashabiki wanapata kile ambacho pengine wanapenda kupata. Mimi nahisi ni katika masuala ya kibiashara tu kutokuelewana. Yaani iko hivyo yani.
Sawa, sasa baada ya Rayvanny kutoa wimbo huu, sasa hivi ukipita kwenye mitandao watu wamekuwa wakichukua ile clip ya wimbo wa Willy Paul, Chuchuma ya Willy Paul pamoja na Chuchuma ya Rayvanny, na ni kama wanazishindanisha hivi, au sio? Na ndio maana nikasema kwamba mashabiki mwisho siku wao ndio watakaochagua ni wimbo gani ambao wataweza kusikiliza. Sasa kwa alichokifanya Willy Paul, angalia sasa athari zake, kwa sababu yeye ameongea alafu Rayvanny akakaa kimya. Kwa hiyo ni kama yeye amejichoresha, yani ikachoreka kuona kwamba analialia na analalamika na nini. Na mwisho wa siku Ray katulia akaweza kutoa wimbo wake. Na ndio maana nikasema kwamba vitu kama hivi inahitaji kuwa smart sana. Ikitokea migogoro kama hii mmeshindwa kuelewana huko chini, elewa kwanza unachokifanya, je, kina impact gani kwenye biashara yako? Kinaweza kikaathiri ama kikaikuza biashara yako. Kwa hivyo unaweza kuona moja kwa moja ingekuwa ina make sense kama Ray naye ingejibu hiyo kibiashara, kwa ingekuwa inamsaidia vile vile Willy Paul, kwa maana kwamba tu kuonekana ile tayari kuna mgogoro, kwa sababu tunaelewa migogoro kama hii sometimes inakuza biashara kwenye sanaa ya muziki na nini. Kwa hivyo kwa Ray kukaa kimya na kuto kumjibu Willy Paul ni kama aliikataa hivyo, umeona. Kwa hivyo mwisho wa siku ni kama Willy Paul amejichoresha hivi, kachoreka sana, na ndio maana hata Rayvanny amekuja kutoa wimbo wake. Ingekuwa ina make sense zaidi kama angeona mgogoro kama huu umetokea, yeye tu angetoa Chuchuma, au sio? Alafu na Ray Nice angekuja kutoa kwake. Kwa hivyo mashabiki ndio wangeanza kuuliza Na inakuwaje majina ya nyimbo yanafanana na vitu vingine kama hivyo, lakini mwisho wa siku zote ni ngoma kali and of course wasanii wote wanahitaji support sawa.
Mimi nimependa mule ndani wale warembo walivyokuwa wanacheza, wanachuchuma vile. Nimependa sana.
Video ipi sasa?
Ya Rayvanny walivyokuwa wanachuchuma vile. Nzuri sana ile style.
Kwa ukaona hicho tu yani.
Vingi, lakini ule mchuchumo wa kibabe sana. Kiembe mbuzi.
Anyway, mtazamo wako ukoje? Umezisikiliza hizi nyimbo zote mbili? Tuambie, share hapo kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.